Alhamdulillah wakafa wasalatu wasalamu ala rasulihi almustafa wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi, kitabu cha Risalatul Jamia, asema mwenye kitabu wa khalaqa alkhalqa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaumba viumbe, wa a'malahum, na amali zao. Mwenyezi Mungu ndiye ameumba wanadamu, ameumba viumbe wote katika ulimwengu na akaumba amali na matendo ambayo kwamba wanayatenda. Waqaddara arzaqahum, na vile vile akadiria riziki zao. Kila mmoja katika ulimwengu ako na riziki yake maalum na hataweza kuizidisha wala kuipunguza, ni ile ile. Fanya kazi ufanyavyo, lakini ile riziki ambayo kwamba imeandikiwa, utakula kilo moja, utakula nusu, na hiyo hiyo utaweza kuzidisha. Hata ukiwa na mamali kiasi gani, huli isipokuwa kile ambacho kwamba umeandikiwa. Wa ajalahum, na vile vile ajali zao, yaani wakati wao wa kufa, ule wakati ambao kwamba umeandikiwa ni huo huo, hauzidi wala haupungui. La tazidu wala tanqusu, hazizidi riziki wala ajali, wala tanqusu, wala hazipungui. Wala yahduthu hadithun, wala hakizuki chenye kuzuka, illa biqadaihi, isipokuwa kwa qadhaa ya Mwenyezi Mungu, wa qadarihi, na kadari yake, wa iradatihi, na kutaka kwake. Kila linalokuwa basi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria na amelipanga. Hakuna ujanja wala werevu wala nguvu wala kitu chochote ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia likupate litakupata, na ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia lisikupate halitakupata. Wa annahu ta'ala hayyun, na kwa hiyo Mwenyezi Mungu tukushia yuko hai, alimun, ni mjuzi, muridun, ni mwenye kutaka. Mungu halazimishi jambo, yuwafanya kwa mataka yake. Qadirun, tena ni muweza kila jambo. Mutakallimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzungumza. Samiun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Basirun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Ya'lamu, anajua, khainatal a'yuni, khiana ya mato, wa ma tukhfi sudur, na iliyofita zifua. Ya'lamu sirra, anajua siri, wa akhfa, na zaidi ya siri. Siri ni ile ulomwambia mwenzako, japo Waswahili wakwambia hakuna siri ya watu wawili. Siri ni ile ambayo kwamba umwambia mtu nyinyi wawili tu ni siri yenu. Wa akhfa, na iliyositika zaidi ya siri, hata kabla hujasema, ukifikiria tu, ukiwaza tu, Mwenyezi Mungu anajua yaliyoko ndani ya moyo wako. Khaliqu kulli shay'in, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Wa huwa al-wahidul qahhar, na yeye ni mmoja tena ndio mwenye kutendesha nguvu. Wa annahu ta'ala, na kwa Mwenyezi Mungu ba'atha sayyidana Muhammadan, amemtuma mtume bwana wetu Muhammad, abdahu, mja wake, wa rasulahu, na ni mtume wake, ila jami'il khalqi, kwa viumbe wote, lihidayatihim, kwa ajili ya kuwaongoza wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa wanadamu na majini na wote. Ndio nasema Mwenyezi Mungu akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa mtume ni rahma kwa viumbe wote. Alalamina kullu ma siwa Allah, alalam ni kila ambacho kwamba sio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtume ametumilizwa kwa watu wote, kwa ulimwengu mzima. Walitakmili maashihim, kwanza lihidayatihim, ili apate kuwaongoza. Walitakmili maashihim, na kwa ajili ya kuwakamilishia maisha yao, wa maadihim, na marejeleo yao. Kitaka maisha yako mazuri ni umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka akhira yako iwe mzuri ni umfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyadahu, na Mwenyezi Mungu akamtilia nguvu mtume wake, bil mu'jizati dhahirati, kwa miujiza iliyoko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha miujiza kadhaa kadhaa kwa ajili ya kuonesha na kuthibitisha utume wake aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ni iqtarabatis saatu wa inshaqqa al-qamar, ilikurubia kiyama na mwezi ukapasuka, baada ya Makuraish na Mayahudi kuja kwa mtume kwambia tunataka mwezi upasuke, usiku uwe mtana, na Mwenyezi Mungu akamwezesha mtume akamkubalia dua yake, ukaja mwezi usiku ukaondoka akawa mtana, ukaondoka kwa usiku, mwezi ukashuka ukapasuka mara mbili, na miujiza mingi ambayo kwamba yako katika hadithi imeeleza na Qur'ani tukufu. Muujiza haya ni kwa ajili wa ayyadahu, ni kumtilia nguvu, bil mu'jizati dhahirati, kwa miujiza iliyoko wazi, kuonesha kuwa huyu mpaka akaweza kufanya ni mtume Mwenyezi Mungu. Wa annahu alayhi salatu wassalam, na kwa yeye mtume sadiqun fi jamii ma akhbara bihi, yale miujiza anaonesha kuwa huyu mtu ni mkweli kwa yote ambayo kwamba ameeleza anillahi, kuhusu Mwenyezi Mungu Taala tukushio. Sababu lange kwa ni urongo, Mwenyezi Mungu asingempa nguvu na uwezo wa kufanya miujiza. Mambo gani mtume ametuelezea ambayo kwamba tunatakiwa tuamini ni kweli? Minas sirati, kutoka na sirati, wal mizan, na mizan. As-sirat ni njia ambayo kwamba Iko ala matni jahannam, juu ya mgongo wa moto wa jahannam. Unatoka katika mahshar, katika hisabu kwenda peponi, unapita juu ya sirat, na sirat yenyewe iko katika moto wa jahannam. Ukiwa ni mtu wa kuingia motoni, huwezi kuivuka sirat, utaanguka uingie motoni, na ikiwa ni mtu wa peponi, utaweza kuvuka uende peponi. Wal mizan, na mizani ya kupima amali njema na amali mbovu. Mtume Mwenyezi Mungu akasema, man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wal haudhi, na haudhi birika Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ni al-Kauthar, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna a'tainaka al-Kauthar, kwa hiyo Mtume Muhammad tumekupatia mto al-Kauthar, ambapo kwamba ndio kuna haudhi ya Mtume, birika kwenda kuonyesha watu maji, utaona maji ya al-Kauthar. Wa ghairu dhalika, na mengine yasiyokuwa haya, min umuri al-akhirati, na mambo ya akhira, mambo ya kiyama atakayotukia, wal barzakh, na maisha ya kaburini. Mtume ametuelezea masala ya kabri, kuna maswali, kuna munkar na nakir, kuna adhabu al-qabri, kuna naimu al-qabri. Haya yote lazima Muislamu aweze kuyaamini kama Mtume alivyoeleza, sababu Mtume ni mkweli katika mambo haya. Wa min suali malakaini, swali malaika wengine wawili, wa adhabi al-qabri, na adhabu za kaburi, wa naimihi, na neema zake. Wa anna al-Qur'ana, na kuwa Qur'ana, wa jamia kutubillahi, na vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu, almunazzalati, vilioteremshwa, haqqun, ni kweli. Wal malaikatu, na kuwa malaika, haqqun, ni kweli. Wa anna aljannata wal jannata, na pepo, haqqun, ni kweli. Wan nara, na moto, haqqun, ni kweli. Wa jamii ma jaa bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqqun, na yote aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapaswa tuamini kuwa ni kweli, na miujiza imekuja kuthibitisha kuwa haya aliyokuja nayo mtume yote ni kweli. Inshallah mpaka hapa tutaomba Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wal afwa minkum wa sa'adallahu awqatakum